Majina naitwa Rafa Hamidu Chokala. Mimi ni kati ya wawekezaji kwenye kampuni ya Mr. Kuku. Tupo takriban watu 4,500 na zaidi ambao wako Tanzania na wengine wako nje ya Tanzania. Niliwekeza kwenye ule mradi wa kuku kwa sababu maisha yangu yote mimi ni mfugaji, na kwa umri wangu niliofikia, kwa maana mume wangu ameshastaafu na tushakuwa watu wazima, nikaona kwamba ule mradi utatufaa katika maisha yetu ya kila siku. Hapa nilipo nimeathirika kisaikolojia, nimeathirika pia kifamilia, kwa sababu nina mgonjwa nyumbani, nina mume ambaye ana kisukari, hela yote iko huko kwa Mr. Kuku. Siwezi hata kununua ile kadi ya bima ya afya hapa mnaponiona. Kwa hiyo nachokuomba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wewe ni baba yetu, wewe ni rais wa wanyonge, wewe ni mpenda haki, wewe unayewasikia Watanzania wako. Niko hapa kama mwanamke, niko hapa kama mama niliyoathirika kisaikolojia, sijui mbele wala nyuma. Tunakuomba Mheshimiwa uingilie kati ili swala, ili sisi wananchi wako ambao tunadai kampuni ya Mr. Kuku tupate haki yetu, kwa sababu ule ni mradi ambao tulikuwa tunautegemea watu wengi katika nchi ya Tanzania, hata nje ya nchi. Kuna watu mpaka South Africa wamewekeza katika huo mradi. Ninaomba baba utusikilize, tunaomba baba utusaidie, tunakuomba mheshimiwa uingilie kati. Tunajua kwamba unatusikia na unatuona na hatuna mahali pa kwenda kujitetea, maana akaunti zimefungwa na sisi tunahitaji hizo pesa kwa ajili ya kutusaidia katika familia zetu. Tunaomba usikie kilio chetu, ukiwa kama baba, ukiwa kama mlezi, ukiwa kama mkuu wa nchi ya Tanzania, ingilia kati utusaidie sisi wananchi wako ambao tuko zaidi ya 4,000 na tulitegemea kwamba ule mradi utatusaidia katika maisha yetu, wengine wasomeshe watoto, wengine wasaidie katika mambo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, tunakuomba uingilie kati hili swala.
Idi Zuberi Poroto ni miongoni mwa wawekezaji wa kampuni ya Mr. Kuku. Binafsi hapo mwanzo malengo yangu mimi yalikuwa ni katika kufuga kuku, na niliweza kushawishika na kuingia katika kampuni ya Mr. Kuku baada ya kuona vitu vingi ambavyo vilivyoweza vikanishawishi mimi kuingia kwenye kampuni ya Mr. Kuku. Binafsi niliona mtandaoni, nikaona baadhi ya mashehe wakubwa ambao waliokuwa wakipromoti hichi kitu, na zaidi niliona matangazo makubwa yakifanywa na miongoni mwa wasanii wakubwa katika nchi hii. Ndipo nilipoweza kuona ya kwamba hili jambo liko sahihi na nikaweza kuingia katika jambo hili. Binafsi nilifika katika kampuni ya Mr. Kuku. Nilipofika pale nikapewa mkataba ambao ulinionyesha mimi ninanunua kuku, na nilifuatilia kisheria kuona hii kampuni iko sahihi au haiko sahihi. Nilikuja kuona ni kweli ipo sahihi, na nilifika shambani na kuku wangu niliweza kuwaona wale kuku walikuwa takribani kuku kama 10,000, kwa sababu niliwekeza kuku 10,000. Unaona? Kwa hiyo wale kuku niliweza kuwaona, lakini tatizo limekuja, kampuni yetu tunakuja kupewa mashtaka ambayo ni ya kwamba ni mashtaka ya utakatishaji na ya kwamba si ufugaji. Lakini mimi ninachoomba kwa Mheshimiwa Rais, ninakuomba Mheshimiwa Rais uliingilie kati katika hili jambo uweze kutusaidia. Kwa hakika sisi ni wawekezaji na sisi tuliweza kuona vitu vilivyoweza kutushawishi katika swala lile la Mr. Kuku. Naomba utusaidie.
Mimi ni William Gyabuso Munyaga, ni mzee mstaafu. Kwa bahati mbaya ninao watoto wangu ambao wamenitangulia, wameshakufa. Kwa maana hiyo sasa ninao wajukuu wanaosoma, maana yake wananitegemea. Sasa nilipoona Nilipopata haya matangazo ya Mr. Kuku na jinsi yalivyokuwa yakitangazwa na jinsi in fact nilimwona hata yeye mwenyewe Mr. Tarek akanionyesha jinsi mpango wenyewe ulivyo, kiasi unachowekeza, percentage unayopata. Basi nikaona ikanivutia kwamba hii sasa ingeweza kunisaidia mimi na familia yangu, kwa maana kwamba hata watoto wangu, wajukuu zangu hao wanaonitegemea mimi baada ya watoto hawa kufa, basi nitaweza kuwasomesha. Na nimewahi kupata pesa kutoka kwao mara mbili, na pesa hiyo imepitia benki. Nimeingia kwenye akaunti yangu ya benki, kwa sababu mimi kama mstaafu nina akaunti benki NBC yangu, hata pension yangu ina ndogo inayoipata inapita pale. Basi hiyo pesa ilipita pale, imekuwa ikipita pale kwa sababu ni mara mbili nime draw kutoka pale. Sasa wakati huu ambayo tarehe 7 mwezi wa 7 nilikuwa napata mafao yangu mengine na kuendelea kuwekeza, basi ndio hiyo nayosikia imezuiliwa na serikali, imekuwa frozen. Sasa tatizo ninalolipata hapa ni langu mimi nyumbani na familia yangu pamoja na hawa watoto wategemezi hawa, sina msaada nao, ninashindwa kabisa namna ya kuwasaidia. Hapa ndipo nilipotegemea kuwasaidia. Kwa hiyo basi, Mheshimiwa Rais, nakuomba na mimi binafsi, kabla labda siwezi kuzungumzia watu wengine, ingawaje tuko watu wengi, kila mtu na shida zake. Mimi naomba binafsi yangu uweze kunifikiria kwa njia hiyo, na kwa ajili hiyo basi na wenzangu wote ambao wana matatizo yao, bila shaka kuna wengine watakuwa na matatizo kama yangu au pengine zaidi yangu mimi, au pengine tuko sawa. Basi kwa maana hiyo basi tunaomba utufikirie sana tuweze.